Unaamini kwenye nini? Kwenye vitu ambavyo pengine unavifanya. Aslay kati ya vitu ambavyo anaamini kwenye kile ambacho anakifanya ni kuwa na heshima, kwa maana ya respect, lakini pia kwenye vile ambavyo anafanya anaamini akiwa na heshima basi ana uwezo mkubwa wa kuweza kufika mbali ama kuweza kutoboa. Sasa hivi amekuwa si kama Aslay ambaye alikuwa anaachia vitu back to back. Je, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Taarifa ambazo zipo, kuna tetesi kwamba huenda ameachana na lebo yake ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Karibu sana, jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi taarifa hizi zitakuwa zina kufikia. Asante na heshima kwa wote ambao tayari wamesha subscribe na bado wanaendelea kutufuatilia kupitia Dundee TV. Karibu sana, back to the point. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la Yamoto Band. Kumbukumbu zako zitakuwa ziko vizuri sana na nafikiri hujasahau, iko hivyo. Lakini baadaye lile kundi lilikuja likavunjika, kila mtu akaanza kufanya kazi zake binafsi. Baada ya hapo kila mtu alisogea kwenye sehemu ambayo alikuwa anafikiri kwamba ni fresh ama anaweza akamovu. Mbosso tunamwona yuko Wasafi sasa hivi, lakini Aslay pamoja na Beka na mtu mzima Enoch Bella, kila mtu alifuata mambo yake, kwa maana kwamba walitafuta sehemu za kufanyia kazi. Of course Aslay tunafahamu alikuwa anafanya kazi na King Empire ambayo Shetta pia anajihusisha na lebo hiyo, ama ni moja kati ya sehemu ya lebo hiyo ndo ambako Aslay alikuwa akifanya kazi zake kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa sasa hivi amekuwa haachii ngoma nyingi sana kama ambavyo alikuwa anafanya kipindi cha zamani. Nyanga Nyanga ndo ngoma ambayo ni latest kutoka kwa mtu mzima Aslay. Sasa zipo stori nyingi sana ambazo zinazungumzwa. Kwa mujibu wa yeye, Aslay alisema kwamba sasa hivi anachokifanya ni kwamba nyumbani ameshapaweza, anachokitarget ni kwenda international, kwa maana ya kwamba kuweza kusogea kutoka nje ya mipaka ya Bongo ili watu wengine waweze kumwelewa pia nje ya mipaka ya Bongo. Kwa nyumbani, kwa mujibu wa Aslay Isihaka alisema kwamba amefanikiwa. Unafikiri kwamba Aslay ameweza kufanikiwa kuiteka soko la hapa nyumbani kwenye muziki wa Bongo Flava? Utaniambia yes au no. Lakini pia mbali na hivyo, Aslay amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajihusisha, wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa kujiunga na lebo ya WCB Wasafi kulingana na uwezo wake ambao anao. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, moja kati ya kigezo ambacho kipo Wasafi ili uweze kujoin ni lazima kwamba uwe ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuandika vizuri mashairi, kwa maana ya mashairi ya wimbo ama mashairi ya nyimbo zako, uwe na uwezo mzuri, lakini pia uweze, ukifika lazima urekodi album nzima, then baada ya hapo sasa ndo taratibu nyingine zitafuata. Hiyo ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview alishawahi kusikika akisema hivyo. Hicho ni moja kati ya kigezo ambacho kinatajwa. Sasa Aslay ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa pia wakitajwa kujihusisha kujiunga na lebo ya WCB, na hii ni kwa sababu wanadai kwamba Aslay sasa hivi amekuwa hafanyi vizuri sana kama kipindi cha nyuma ambavyo alivyoondoka Yamoto Band. Aliachia ngoma nyingi sana na ziliwafikia watu wengi sana, lakini sasa hivi spidi yake kama imepungua. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana labda sehemu ambayo yupo ama management ambayo yupo nayo kwa sasa hivi inawezekana ikawa inamfelisha ama inamfanya asiweze kusogea. Sasa hivi ukitaja moja kati ya labels ambazo zinafanya vizuri kwenye muziki lazima utaizungumzia lebo ya WCB. Ni kati ya lebo ambayo inatoa wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ukimzungumzia Mbosso, ukimzungumzia Lavalava, ukimzungumzia Harmonize, ukimzungumzia Rayvanny, hao ni wasanii wote kutokea lebo moja na ambao kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wameweza kuliteka soko la kizazi kipya ama kwenye muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi. Sisemi kwamba hakuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, lakini kati ya wale wasanii ambao wanafanya ni kutoka lebo ya WCB. Kwa hiyo Aslay pia ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akihusishwa kujiunga na lebo hiyo. Je, unafikiri Aslay akijoin Wasafi itakuwa ni sehemu sahihi sana kwake ama itakuwa ni vipi? Tuandikie kupitia kwenye comments ama drop your comment kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi huku town. Lakini pia je, unafikiri Aslay ameweza kufanikiwa kupenya international au bado? Na kama bado, ni kitu gani ambacho Aslay anatakiwa akifanye kuweza kupenya international? Kwa sababu kwa mujibu yeye alivyosema kwamba hapa nyumbani tayari ameshapaweza. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hiki ama kuhusiana na issue ya mtu mzima Aslay ambaye sasa hivi kidogo kama ule moto aliokuwa nao umepungua sana. Baki na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza Kuzinyaka taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe. Then baada ya hapo hakikisha kwamba simu yako ama laptop, smartphone ina bando, then unakuwa na uwezo wa kuweza kustream live chochote kile ambacho kinaendelea, na unaweza kufahamu vitu gani vingi ambavyo vinaendelea. See you next time. The boy in the business. Mungu bado yupo kazini.